Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sababu yeye leo wasanii wake wanaotoka pale, mkataba unasema ukivunja mkataba kama msanii unatakiwa kulipa bilioni 1.
H Baba.
1B unatakiwa kulipa ukivunja mkataba pale, bilioni 1 zima ulipe. Na kampuni ikitaka kuvunja mkataba na msanii, kampuni inakulipa wewe shilingi milioni 10.
Kwa hiyo msanii akitaka kuvunja mkataba na Konde Gang analipa bilioni 1. Lakini yeye Konde Gang wakitaka kuvunja wanamlipa milioni 10 pekee.
Msanii akitaka kuvunja mkataba pale alipo anatakiwa kulipa bilioni 1. Msanii labda wao wamebadilisha sasa hivi, lakini kwa wale walio saini ndio ilikuwa vile. Kwa msanii kama management inataka kuvunja mkataba na huyo msanii wanalipa milioni 10. Sasa kutoka bilioni 1 mpaka milioni 10 ni sawa?
Sio sawa hiyo.
Ni sahihi?
Hiyo sio sahihi.
Sasa wewe ulilalamika unaonewa, kwa nini unaanza hivi vitu? Diamond hajakufundisha hivyo. Diamond kakufundisha kwenda kusaidia vijana wengine, yeye kakusaidia na yeye kasaidie. Ndio maana ya Wasafi. Yaani wanakusaidia na wewe ukasaidie, sio uende kuonea watu. Mbele za watu unajifanyaga mtu sana, afu mwema sana, lakini nakuomba tu mdogo wangu, yale yaliyokutokea wewe usifanye malipizi kwa watu. Ishi na watu kwa peace, ishi na watu vizuri, ishi na wadogo zako vizuri, ishi nao kwa heri na baraka. Ndio misingi bora. Usije ukasingizia watu, kwa sababu huwa naona kwenye interview zako nyingi unaendaga kutoa lawama za kusingizia watu, yani kumcholesha mtu kusingizia. Achana na habari za kucholesha watu wala kusingizia watu. Usiwe muongo, ongea haki bini haki, kinachoendelea kwako kwa upande wako iwe haki kwa sababu ya haki za wale watu ambao upo nao wewe. Wewe uliondoka Wasafi vizuri, ukalipa fedha, ukaruhusiwa kufanya kazi zako vizuri. Leo umeachana na vijana vizuri, lakini badala ya kumaliza kwa uzuri ukataka kumaliza kwa ubaya. Huku unawatangazia watu nimeachana nao vizuri, barua yao hii hapa, wawe heri na hapa baraka na nini. Barua kumbe vijana wameiona kupitia Instagram, hawakupewa mkononi.
Hakupewa mkononi.
Alafu kumbuka uliwakaribisha mwenyewe kwa mbwembwe, wamevaa suti za Konde Gang. Wanapoondoka ungewaita tu, wadogo zangu njooni, au kaka zangu njooni, sababu ni kaka zako, tukutane BASATA kwa wazazi, wale ndio walezi wa sanaa yetu. Kaa pale, ukishamaliza zungumza, toa bahasha yako, toa na barua. Toa barua, toa na bahasha. Hii ni barua ya kuwatakia heri na mafanikio mema kwenye kazi zenu. Na hiyo bahasha ni ya fedha ambazo kama kampuni ikivunja mkataba na msanii inatoa milioni 10 kama inavyosema. Kwa unaweka bahasha milioni 10, unaweka na mkataba wako pale, watu wanafurahia, mnashikana mikono, mmemalizana kwa heri, unawatakia baraka, watu wakaendelea na kazi zao. Sasa kwa nini vijana waende kulalamika BASATA? Na wewe ndio uliendaga BASATA mwenyewe kwenda kulalamika na wewe, oh, sitendewi haki, 1 2 3 BASATA. BASATA ni chombo cha wasanii wote, wale ni walezi wetu wote sisi wasanii. Kesi iko BASATA na waliitwa wao kama upande wa management na msanii hawakuonekana. Eti wakasingizia tumeenda kushuti South Africa. Wewe umeandika barua siku hiyo, umetuma sababu ya wasanii wako. Haukujua kwamba natakiwa nilimalize hili? Haukujua kwamba mimi hapa lazima nihitajike BASATA kwenda kumaliza hili jambo? Kwa nini mnapenda kuidharau BASATA? Kwa nini mnapenda kudharau walezi wetu ambao ndio wanatulea sisi? Hivi kwa nini msanii unashindwa kuelewa kama BASATA ni walezi wetu sisi? Mwamba anaweza, kama aliyeweza kuchukua tuzo ambayo H Baba yupo na akasema asante K mbele ya baraza, mbele ya wananchi, mbele ya kamera, mbele ya TV zote, asante K. Anashindwa kuweka heshima ya mziki wetu wa Tanzania, kuweka hekima ya msanii ambaye umefanya naye kazi. Tuzo sio yako, tuzo ni ya kwetu sote. Na utaigawanya katikati, tugawane tu, kwa sababu mimi nawaambia leo BASATA, tuzo ni yangu mimi na yeye, sio ya kwake peke yake. Aliyeshirikishwa ni Awilo, ndo mgeni katoka nje.
Mimi ni Mtanzania, natokea Mwanza. Ngoma inanihusu.
Tuzo ni ya kwenu.
Yes, ndio maana ya collaboration bora. Mimi sikulipwa fedha za huo wimbo. Sasa tuzo ni ya kwake. Ameandikwa peke yake. Aipasue katikati, nichukue kipande changu cha juu na abakie na cha chini, kila mtu abakie na kumbukumbu yake. Tulifanya kazi. Yes, kasema asante K. Basi ndiye akafanya naye wimbo. Si asante K, fanya naye wimbo.
Hiyo K ndo nani Kajala?
Anamjua yeye. Alimtaja pale. Namshukuru sana. Sisi tuliofanya kazi ni wapuuzi, ni wapumbavu. Unaidanganya BASATA, walezi, wazazi ambao ndo wanapigania sanaa yetu na kutulea sisi wasanii wao, watoto wao. H Baba sio Mtanzania, sio mwanamuziki. Na mimi ni memba wa BASATA na miaka mingi tokea mwaka 2010. Yeye hajaanza muziki. Mimi ni memba wa BASATA na iheshimu BASATA. BASATA imeandika collaboration bora ya East Africa. H Baba, kuna yeye mwenyewe, mwanajeshi na Awilo. Unashindwa vipi? Ndio msanii wa kwanza duniani kushindwa kuzungumza aliyofanya nao kazi. Msanii wa kwanza duniani. Alafu unasema mimi ni mwema, mimi ni mtu mwema. Una wema gani? Sasa kama wewe ni mwema, hiyo tuzo nipe. Na tuzo itoka na hela, na hiyo hela tuigawane. Tuzo inatoka na fedha, hiyo fedha tuigawane, na hiyo tuzo ipasue katikati au nipe tuzo yangu mimi nikaweke nyumbani.
Uondoke nayo.
Huo ndio uungwana wa tuzo. Uungwana wewe kunilipa mimi, utanilipa siku ukijisikia utanilipa tu. Sababu kila ukitembea sasa hivi unaona aibu.
Hebu turudi kwenye hili swala la Killy na Cheed kutoka Konde Gang. Kuna stori za chini chini nazisikia kwamba Killy na Cheed walikuwa hawana taarifa kwamba wao ndio ambao wanaondolewa Konde Gang. Hili lina ukweli kiasi gani kwa namna yoyote ambayo wewe unafahamu?
Sasa taarifa hawezi kuwa nayo kwa sababu taarifa imeandikwa kwenye mtandao.
Kwa hiyo walikuwa hawajui.
Na sio kwamba alikuwa anaondoka Killy na Cheed tu. Pale walikuwa wanaondoka wote, wasanii wote wanne.
Ibra na Anjella nao.
Wote walikuwa na sepa. Mwamba aliona aibu tu baada ya kuona H Baba kaongea. Na aibu aliyoiona yeye ni kwamba H Baba, Killy na Cheed wameondoka sawa, walipe waendelee na maisha yao. Hao waliobaki nao basi wape heshima. Na watu wengine wajifunze. Hata hao wasanii unaotaka kuwasaini hawezi kujifunza kitu kama wale wanaishi maisha mabovu. Lazima wajifunze kupitia hivi. Huwezi kujifunza kupitia Diamond. Mwangalie Mbosso anaishi wapi. Angalie Mbosso anaendesha gari gani.
Vyaite.
Mwangalie mtu kama Zuchu, mwanadada mrembo yule, anaishije, anaendesha gari gani?
Maisha ya kistar.
Mwangalie Ravarava anaendesha gari gani, anaishije? Unajua Diamond kabla ya kufanya hayo yote alijipanga. Diamond alikaa miaka 4 anaandaa mpango kazi kuja kusimamia wasanii, hakukurupuka. 2012 ndio kwa ndoto yake, nataka kuja kusimamia wasanii, lakini baada ya miaka 3. Kwa miaka 3 kaweka plan, nataka kusimamia wasanii. Mtu wa kwanza kumsainisha ni yeye mwenyewe mwanajeshi. Na akamsainisha 2015 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 2015 ndiye anamsainisha. Ndiye anakuwa msanii wake wa kwanza. Sasa angalia mtu alivyoweka plan. Wewe umetoka tu hapa kufika, umekaa siku ya kwanza, pili, tatu, wiki, natangaza wasanii wangu. Umejipanga? Kwa sababu wewe mwenyewe bado unajitafuta. Unataka kusimamia wasanii, utaweza? Haya basi, ukaanza vizuri na Ibra, ungetulia. Kaja na Anjella. Anjella yule pale katangaza mwenyewe maskini ya Mungu kwamba oh, huyu mwanadada mimi namchukua lakini nitamtibisha, nitampeleka India. Lini umeona mwanadada kapelekwa India?
Kimya kimya.
Ahadi ni deni. Uliwaahidi wa Tanzania utampeleka mtoto wa watu India, na kuomba mpeleke Anjella India.
Bado mipango inaendelea.
Ampeleke India, mipango ipi? Juzi sio kwa mfukuze. Sasa mipango ipi? Mimi nilivyosema, mimi nitamka, ukimfukuza Anjella hakikisha unamlipa fedha zake, pia unampeleka India kwenda kutibiwa, ndio unamwacha. Akaona hapa kwa sijampeleka India na fedha sina, nikaushe. Sasa yule pale Anjella anahitaji mahitaji ambayo yeye anamhusu. Gari ushamnyang'anya.
Ibra
Tunamzungumzia Anjella.
ashanyang'anywa gari.
Alinyang'anywa gari, alinyang'anywa gari.
Sanayo ile crown nyeusi.
Alinyang'anywa, labda karudishiwa kwa aibu baada ya H Baba kuzungumza. Aachiwe gari lake na gari isome jina lake jamani.
Lisisome kampuni. Ukimpa mtu kitu achana na habari za kampuni. Kampuni za nini? Msanii anaingiza fedha. Msanii anavunja. Msanii anafanya vizuri kwenye platform zote, anaingiza fedha. Kampuni inahusika nini sasa hapo? Kwenye mali za msanii. Kwani wewe ukimpa msanii gari ukamkata kwenye mapato yake, shida iko wapi? Kipato unachokipata ukimkata si fresh? Sasa shida iko wapi? Kwa nini uanze yani kila kitu kampuni, kila kitu kampuni, kampuni nini? Mmemjengea nyumba? Hiyo kampuni yenu kubwa. Mmemnunulia kiwanja? Mmempa misingi bora? Yeye anahangaika kujenga nyumba hana, ndiye anahangaika kujenga sasa hivi, anahangaika kujenga. Je, wasanii wako umewatengenezea misingi gani?